Nani ataondolewa kwenye wizara yake hivi karibuni? Swali Wakenya wanajiuliza baada ya mabadiliko mengine tena kufanyika kwenye baraza la mawaziri wiki hii. Kipindi cha miaka 3 sasa, Rais William Ruto amebadilisha baraza lake mara tatu, akawapiga kalamu wote mara moja na kufanya mabadiliko ya ndani kwa ndani mara nne. Wengi wanatarajia mabadiliko mengine zaidi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Ni nini ambacho kinamlemea rais ili kufanya mabadiliko haya ya mara kwa mara? Mabadiliko mengine yalichochewa na maandamano ya Gen Z. Inaonekana rais anashindwa kudhibiti meli yake na lazima ayafanye mabadiliko haya mara kwa mara ili asalie kuwa nahodha. Haya yanaashiria taswira iliyokuwa miaka ya 90 wakati ambapo uongozi wa mzee Daniel Toroitich arap Moi, ambapo mawaziri walikuwa wanafuatilia matangazo na taarifa za saa 7 katika idhaa ya taifa KBC ili kujua iwapo wamefutwa kazi au la. Mzee Moi alibadili hali kila baada ya miezi kadhaa, sio kwa manufaa ya Wakenya bali kwa manufaa yake yeye mwenyewe, ijapo wanalipwa na pesa za umma. Serikali ya Rais Ruto ina hili limedhihirishwa na waziri mpya wa huduma za umma Geoffrey Ruku, ambaye alisema hakuwa na habari kwamba alikuwa ameteuliwa kuwa waziri na kumletea fedheha rais jinsi anavyowachagua mawaziri bila kuzingatia taaluma zao. Katiba, baraza la kwanza la Rais Uhuru Kenyatta lilikuwa na muonekano wa wataalam kama katiba ilivyotaka, ila baada akagairi na kuanza kuwateua wanasiasa mbele nyuma. Mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliwapiga msasa mawaziri baada ya kuchukua uongozi mwaka 2013. Rais Ruto ameendeleza mfano huu na kuendelea kuwachagua wanasiasa kwa manufaa ya kupiga karata za siasa haswa za mwaka 2027 na kuwaacha Wakenya mikononi mwa waziri uchwara ambao walitajwa na Wakenya walioghadhabika kuwa ni wazembe. Pili, ni muhimu rais anaonekana kutapatapa anapowachagua mawaziri ambao hawana utaalamu na wizara wanazohudumu. Kwa mfano, Waziri Aden Duale sasa anahudumu kwenye wizara yake ya tatu ndani ya mwaka mmoja. Alihudumu wizara ya ulinzi na mazingira na sasa anapambana na sindano na vidonge vya hospitalini kwenye wizara ya afya. Tayari madaktari wamekosoa vikali hatua hiyo wakisema hana uwezo wa kutatua shida ziko kule kwenye hospitali. Hadi lini rais anatapatapa namna hii, wakati Wakenya wanataka wajuzi, wataalamu na weledi wa kazi wapewazo mawaziri hawa? Hiyo ndiyo tahariri jioni ya leo.